بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo hiyo ni tarehe 3 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka wa 1441, katika darsa ya kitabu Tauhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tumalizia باذن الله تعالى katika kikao cha leo babu ma jaa fi munkiri alqadar. قال رحمه الله تعالى: وفي المسند والسنن عن ابن الديلمي قال: أتيت أبي بن كعب فقلت: في نفسي شيء من القدر، فحدثني بشيء لعل الله يذهبه من قلبي. فقال: لو أنفقت مثل أحد ذهبا ما قبله الله منك حتى تؤمن بالقدر، وتعلم أن ما أصابك لم يكن ليخطئك، وما أخطأك لم يكن ليصيبك، ولو مت على غير هذا لكنت من أهل النار. قال: فأتيت عبد الله بن مسعود وحذيفة بن اليمان وزيد بن ثابت، فكلهم حدثني بمثل ذلك عن النبي صلى الله عليه وسلم. حديث صحيح رواه الحاكم في صحيحه. الحديث أخرجه أبو داود وابن ماجه وأحمد في المسند وابن حبان. قال رحمه الله: وفي المسند والسنن عن ابن الديلمي. ابن الديلمي وعبد الله بن فيروز الديلمي. Jina lake Ibn الديلمي ni Abdullah ibn Fairuz الديلمي، ثقة من كبار التابعين, ni mtu wa kuaminika, thiqa katika mapokezi yake, miongoni wa tabi'in wakubwa. Tabi'in ni wale waliokuja baada ya kufa kwa Mtume sallam wakakutana na masahaba, hawa wajulikana kama at-tabi'in. Kwa kuna sahaba, kuna tabi'un na kuna atba'u at-tabi'in, wale waliowaona masahaba. Hizi ndizo zile karne bora alizozisifu Mtume sallallahu alayhi wasallam. وأبوه فيروز قاتل الأسود العنسي الكذاب الذي ادعى النبوة. الأسود العنسي alidai utume, aliuawa na Fairuz kama walivyouawa baadhi ya wale waliodai utume, kama Musailamatul Kadhab aliuawa na Al-Wahshi radhiyallahu anhu wa ardhah. Na hawa aliwatabiri Mtume sallam watakuja watu wadai utume, na mimi ndiye mtume wa mwisho kutumilizwa, hakutatumilizwa mtume baada yangu. Hata Isa alayhi salatu wassalam atakapo, mtu aweza kukuambia hii shubha, ikiwa hakuna mtume baada ya Mtume Muhammad sallam, mbona mwasema Isa atashuka, kwani si mtume yule? Tusema naam, ni mtume wa Allah, lakini yeye tayari ashatumilizwa.
Kabla ya Mtume Muhammad sallam. Kwa hivyo akija hapa haji kama mtume mpya, atakuja kama mtume ambaye tayari ni mtume. Mtume sallam asema hakuna mtume atakayetumilizwa baada yangu, na ni kweli, wote ni waongo. Yoyote anayejitokeza akadai kuwa yeye ni mtume wa Allah ni mwongo. Na leo wamekuwa wengi, sallallahu alaihi, hasa katika upande wa manasara. Sijui ni cheo kule kwao ama sijaelewa mimi. Maanake utaona wajitangaza amekuja nabii, wewe acha mchezo. Nabii mlevi kweli kweli, mlevi cha karamu, kisha atangaze yeye ni nabii, yeye ni mtume, tapeli kweli kweli, atangazia watu na kuwadanganya kuwa ni mtume. Maona nafikiri nyinyi wakija hujitangaza kwa majina kama hayo, wote waongo hao, tena waongo kikweli. Sallallahu alaihi wasallam. Almuhim, al-Aswad al-Ansi al-Kadhab aliuawa na baba yake Abdullah ambaye ni Fairuz ad-Dailami. وفي المسند والسنن، أي في مسند الإمام أحمد وسنن أبي داود وابن ماجه، أنا كسوديا. وفي المسند والسنن. ابن الديلمي رحمه الله أسمى أتيت أبي بن كعب، أبي بن كعب katika قراء الصحابة، wasomi wa Qur'an katika masahaba ambao Mtume sallam aliwataja katika qurra as-sahaba. Mpaka siku moja Mtume sallam katika swala alikosea. Baada ya swala akazunguka akasema, aina Ubay, yuko wapi Ubay? Yani wewe ndio utakana nikikosea ulikuwa unikosoe. Sababu ni katika qurra as-sahaba min hafadhati kitabillah. Na huyu ndiye yule tulimtaja kuwa Mtume sallama alimuita akamwambia, inna Allaha amarani an aqra alayka alquran, Allah ameniamrisha mimi nije kwako nikusomee wewe Qur'an. Qala Allahu dhakarani. Ubay akamwambia Rasulullah, Allah anitaja mimi kwa jina langu, uje unisomee mimi Qur'an. Qala Allahumma na'am na'am. Fabaka radiyallahu anhu, fabaka min alfarh, akalia kwa furaha radiyallahu anhu. Mtume salama akamsomea Qur'an, na alikuwa ni mwana wa chuoni aliye na ilmu kubwa sana ya kitabu cha Allah azza wa jalla. Alipoulizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayul ayati a'zamu fi kitabillah au ayu ayatin a'zamu fi kitabillah, aya ipi ni tukufu zaidi katika kitabu cha Allah? Akasema Allahu wa rasuluhu a'lam. Akamuuliza mara pili na tatu, akajua yuwataka niseme. Qala qultu ayatul kursi, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Qala fadaraba fi sadri, Mtume salama akampiga kwenye kifua chake akamwambia, liyahnaka al-ilm ya Abal Mundhir, kwa ilmu aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala akampongeza. Hebu tizama ilmu gani alikuwa nayo kiasi cha kuwa Qur'ani yote hakuchagua aya yote isipokuwa Ayatul Kursi, kwa sababu alikuwa ifahamu tauhid. Na Ayatul Kursi ukiangalia maudhui yake yote yazungumzia tauhid. Kwa hilo akafahamu hii aya ndiyo a'zam aya fi kitabillah. Huu ni Ubay ibn Ka'b radhiyallahu anhu wa ardhahu. Kwa hivyo ni mwana wa chuoni anayestahili kwenda kuulizwa. Ibn ad-Dailami akaenda kwake, qala faqultu, kamwambia fi nafsi shay'un min al-qadar, ay shakkun wa ittirabun yuaddi ila jahdin, katika nafsi yangu kuna shaka shaka, huenda nikaikanusha qadar, nasikia dhiki katika kifua changu, naogopa huenda nikaikanusha na kuikataa qadar. Fahadithni bishay'in la'alla Allah yudhhibuhu min qalbi, basi nieleze maneno, huenda Allah akaondoa ile shaka iliyoko katika nini, katika moyo wangu.
Bimaana amhadithie maneno, imma maneno yake atakaomfafanulia hili jambo, au amhadithie kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala Ubay akamwambia, law anfaqta mithla Uhud dhahaban ma qabilahu Allah minka hatta tu'mina bil qadar. وهذا مثال لا تحديد. Huu ni mfano tu atoa, sikuwa ni hii peke yake mlima wa Uhud dhahabu, kwa hivyo nikitoa kitu fulani kitakubaliwa. La, amwambia lau kama utatoa sadaqa fi sabilillah mfano wa mlima Uhud dhahabu, dhahabu iwe kubwa mfano wa mlima Uhud, ukaitoa sadaqa kwa ajili ya Allah kwa ikhlas, ma qabilahu Allah minka, Allah subhanahu wa ta'ala hatokubali kutoka kwako wewe amali yako kama hiyo, hatta tu'mina bil qadar, mpaka utakapoiamini qadar. Ukiamini qadar Allah atakutakabalia, usipoiamini qadar basi utakuwa umekufuru na Allah subhanahu wa ta'ala hatokubali amali yako. Tena wata'lama anna ma asabaka lam yakun liyukhti'aka, na ujue kuwa kile kilichokupata hakikuwa ni chenye kukukosa. Wata'lama anna ma asabaka lam yakun liyukhti'aka. Kwa hiyo usiseme wewe kuwa lau kama ningelifanya hivi lisingelikuwa hili. La, ni qadar ya Allah subhanahu wa ta'ala, amekukadiria. Na mangapi na mangapi yanayokupata mwanadamu, wajua wazi kuwa haya sikuyapangia, lakini Allah ndiye aliyeyapanga na yatakuwa kama alivyopanga Allah subhanahu wa ta'ala. Huwezi wewe kubadilisha chochote. Kwa hivyo ni wajibu juu yako Muislamu ufahamu ya kuwa kile kilichokupata wewe hakikuwa ni chenye kukukosa. Amepata pengine labda amefanya kazi fulani, alikuwa na nia ya kusafiri, kisha akavunja safari yake akabaki, Allah akamletea riziki, akapata njia, akapata riziki nzuri kabisa. Ningesafiri ningelikuwa ninaikosa hii. Jinga. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyekadiria usende huko upate hii riziki aliyokuandikia. Lakini anasema ningesafiri mimi ningeikosa hii. Kile kilichokupata hakikuwa ni chenye kukukosa. Allah alikuwa ashapanga kitakupata, hakiwezi kukosa. Kadhalika katika mambo ambayo hayaridhishi nafsi, waweza kumpata mtu kwa mfano amepatwa na ajali, ukaona lawama zote zaelekezwa kwa mtu fulani. Lau kama si wewe kumtuma yule mtoto dukani asingegongwa na gari pale njiani. Wataalama anna ma asabaka in lam yakun liyukhtiaka, kile kilichokupata jua hakikuwa ni chenye kukukosa, ilikuwa Allah ashapanga. Kwa wewe ni kusubiri na kuridhia na qadar ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wama akhtaaka lam yakun liyusibak, na kile kilichokukosa wewe hakikuwa ni chenye kukupata. Na hili ukilifahamu litakuondolea wewe dhiki nyingi sana katika moyo wako, nyingi sana. So mara nyingi watu hupata dhiki kwa kukosa, haswa katika asri hii tunaoishi. Utamkuta mtu aishi na dhiki kwa sababu aona amekosa, amekosa bwana, wenzangu wampata, mimi nakosa. Kwa hilo likamfanya mtu akaishi na dhiki ya ajabu, hana raha, wenyewe wakaita depression. Akawa yuishi akiona kuwa mimi nenda mbio, mbona sipati?
Kwa sababu Allah hajakadiria. Atakapokadiria kile atakachokikadiria Allah subhanahu wa ta'ala kitakuwa. Kwa hiyo kilichokupata hakikuwa ni chenye kukukosa, na kilichokukosa wewe hakikuwa ni chenye kukupata. Bimaana hata kama umekwenda mbio ukafuata asbab mpaka ukazimaliza sababu zote, lakini kile unachokitaka hukukipata, basi jua ni qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, hajataka wewe upate. Walau mitta ala ghairi hadha lakunta min ahli an-nar, na lau kama utakufa kwa itikadi isiyokuwa hii iliyotajwa hapa, lakunta min ahli an-nar, utakuwa ni katika watu wa motoni. Limadha? Liannaka jahadta ruknan min arkani al-iman, waman jahada wahidan minha faqad jahada jami'aha, kwa sababu utakuwa wewe umekanusha nguzo katika nguzo za iman, na yeyote mwenye kukanusha nguzo moja katika nguzo za iman, basi huyu amezikanusha zote. Huwezi kusema katika nguzo sita za iman mimi siamini mitume, ushazikanusha zote. Huwezi kusema katika nguzo sita za iman mimi siamini vitabu vya Allah, utakuwa umekanusha iman au nguzo za iman zote. Kadhalika alqadar. المعنى الإجمالي للأثر: يخبر عبد الله بن فيروز الديلمي أنه حدث في نفسه إشكال في أمر القدر. عبد الله بن فيروز الديلمي atupa habari kuwa kulitokea au kulikuwa katika nafsi yake mushkila katika jambo la qadar. Fakhashiya an yufdhiya bihi dhalika ila juhudihi, akachelea na kuogopa isije hii shaka shaka inaoingia katika moyo wake ikampelekea yeye kukanusha qadar, kwa sababu walikuwepo alqadariya ambao walikanusha qadar, miongoni mwa watu wa bid'a wa mwanzo kabisa waliozuka ni alqadariya ambao walizuka wakati masahaba wako hai. Na alqadariya walikuwa wao wakikataa nguzo ya sita ya imani, wakikanusha qadar, na hawa ni kufara. Hawa wanaokanusha nguzo ya sita ya imani ni kufara. فذهب يسأل أهل العلم من صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم لحل هذا الإشكال. عبد الله ابن فيروز الديلمي akaenda kwa wanaovyuoni katika masahaba kuwauliza ili kumtatulia hili tatizo aliyokuwa nalo. Tizama, hili ni jambo ambalo lilikuwepo tangu wakati wa salaf, kwa walikuwa wakitatizika na jambo waregea kwa wanaovyuoni, na hivi ndivyo ilivyo mpaka leo kwa wafuasi wa manhaj ya salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim, warejea kwa wanaovyuoni katika yale mambo yanayowatatiza. Lakini la kushangaza, yaweza kutokea fitna. Ile fitna inapotokea ukawaona wengine hufuata hawa ya nafsi zao badala ya kurejea kwa wanaovyuoni na kuwauliza kuhusu lile jambo lililotokea, kisha wakachukua rai ya wanaovyuoni, hata ikiwa rai kama ile yaenda kinyume na vile unavyotaka wewe. Chukua rai ya alulama wasikilize. Na hapa eti utaona ahlul bid'ah wakiwanyoshea vidole ahlus sunna salafiyin na kusema kuwa wale wawachukulia wanaovyuoni wao kuwa hawakosei. Kuna mmoja taja qawaid za ahlus sunna an salafiyin, wakusudia qawaid, miongoni mwa qaida zao Sheikh Rabi' ma'sum la yukhti. Jamani, hebu tusemeni ukweli, kweli kuna mtu ana akili timamu, aweza kusema al-Imam Shafi'i ni maasum? Wacha Sheikh Rabi', Aweza kusema Imamu Ahmad ni maasum? Yuko wapi? Sasa ikiwa wale si maasumi na wale ndio aima wa huko, vigogo, miti ya kisawasawa katika ilmu, na hakuna yeyote aliyesema ni maasumi, hivi yaingia katika akili yako kuwa aweza kusema Sheikh Rabi' ni maasum ama Sheikh Al-Fauzan ni maasum? Wallahi, na maneno utasikia kwa hizbiyun mpaka leo. Shida yenu nyinyi masalafi, mwawachukulia wanaovyuoni wenu hawakosei. La, si ati hawakosei. Mbona wakikosea, kwa mfano mkapata kipengele cha nyinyi katika yale mnaoyataka, huo mwayachukua yale maneno mkayatafsiri na lugha zote. Ama mjaona nyinyi? Fauzani mwenyewe amesema, kisha walitoa maneno yake kwa lugha ya Kiswahili, kwa lugha ya Kiingereza, na kama wajua Kichina pia wangeweka pale, ili mradi nyinyi kila siku mtuambia hivi, mbona Fauzan anasema hivi? Tusema hapo anteleza. Mbona Sheikh Rabi' hapa asema hivi? Tusema hapo si maasum. Utaona wengine wakutumia maneno kama hayo, si maasum. Lakini katika yale mnaoyataka nyinyi, sio? Mbona haya mengine yote mwayawacha ya wanaovyuoni? Kwa ni kuonyesha kuwa mwawasingizia tu, si kweli. Si kweli, hawasemi kuwa ni maasumi, lakini wawasikiliza wanaovyuoni wao wakiitakidi kuwa ni watu ambao wawaelekeza katika usawa, katika yale wanayozungumza kwa dalili, kwa hujja na burhan. Na hivi ndivyo ilivyo tangu zama za huko nyuma, wanapopatikana na matatizo walikuwa wakirejea kwa wanaovyuoni. Hawe watizame mahizbi, wana nani wa kurejea kwake? Hawana mwanachuoni wanaorejea kwake. Mwanachuoni wanaorejea kwake ni yule ambaye atakubali kusema vile wanavyotaka wao, ndio huyo atamkubali, sababu huyu mambo yetu ayafanya yako sawa, kwa hiyo utamkubali. Almuhim, Sheikh Al-Fawzan asema وهكذا ينبغي للمؤمن أن يسأل العلماء عما أشكل عليه. Hivi ndivyo inavyotakikana kwa mu'min awaulize wana wa vioni katika jambo lolote ambalo la watatiza, amalan biqawlihi ta'ala wa biqawli Allah ta'ala fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, kwa kutendea kazi maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, fasalu ahla dhikri. Na hapa akatuamrisha turejee kwa walio na ilmu ya qala Allah qala rasuluhu, ikiwa hatuna ilmu ya jambo turejee kwao. فأفتاه هؤلاء العلماء كلهم بأنه لا بد من الإيمان بالقضاء والقدر، وأن من مات وهو لا يؤمن به كان من أهل النار. Wote hawa wanawavyuoni wa masahaba wakampa fatwa ya kuwa ni lazima kuamini qadar, na kuwa mwenye kufa hali ya kuwa haiamini qadar atakuwa ni katika watu wa motoni, katika watu wa motoni. Munasabatu dhikri al-athari fi al-bab, munasaba kutaja hii athar katika mlango huu, bayanu anna al-iman bil qadari amrun hatmun, kubainisha kuwa kuamini qadar ni jambo la wajibu, hakuna khiari. Wa annahu huwa alladhi rawahu sahabatu an nabiyihim sallallahu alaihi wasallam, na kuwa hili jambo ndilo masahaba walilopokea kutoka kwa mtume wao sallallahu alayhi wasallam. Ma yustafad min al-athar, fawaid zinazopatikana katika hii athar ya kwanza, alwaid shadid ala man lam yu'min bil qadar, makamio makali kwa yule ambaye hataiamini qadara. Ni wajibu kuiamini qadara, khairi yake na shari yake. Yale maswali mingi unaojiuliza yale yanayotokamana na sheitan, wachana nayo, kwa sababu qadar ni siri ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna anayejua.
Alafu usiisingizie qadar kwa uovu uliokuwa nao. Ni maana uswali, ufanye ibada, ukiambiwa twende niombee Mungu najaaliwa mimi. Attala al-ghaiba. Je, ulikwenda ukachungulia kwenye lawhul mahfudh ukaona kuwa umejaaliwa? Kwa nini usiswali ukafanya ibada kisha ukasema mimi najaaliwa huku? Wewe huswali, ufanye ibada, ufanye maasi, kisha juu yake wasema nakadiriwa. Vipi? Njoo fanya ibada, swali na wenzako, fanya ibada, kisha sema nakadiriwa. Kwa nini uitumie hiyo hoja katika uovu? Kwa mfano, kwa nini usiitumie hiyo hoja katika mambo ya kheri? Na huyo huyo anayesema maneno kama haya, ukimtizama katika mambo ya kidunia yake hayuko hivyo. Waweza kumwona mtu ameketi maskani hivi, kazi yake kuketi maskani, mpaka suruali imechanika chanika kwenye makalio, yeye akaa kwenye mabenchi. Nenda bwana katafute kibarua ufanye. Ah, tunjaaliwa sisi kwa hapa. Onjaaliwa. Lakini zikija senti za kampeni huyo, wakati wa kura zikija senti za kampeni, anavyokwenda mbio kuzinyafura kwa sababu ni senti za rais kuzipata. Mbona hukae hapo maskani ukasema najaliwa? Kumbe wajua, lakini hutaki kupata tabu katika kutafuta riziki, labda waona kazi nitachoka, nitafanyika hivi. Mombasa peke yake mambo ya ajabu nimeona. Sijui sehemu zingine, sisi tuishi Mombasa. Mmeona mtu wa maskani atakufanya kazi ofisini ya kusoma, wala hana elimu yoyote kidunia, lakini atakafanya kazi kwenye viyoyozi, pigwa na kiyoyozi huku na huku, alafu akaye ashike kalamu, uandike nini wewe? Kweli? Sababu hataki kufanya kazi yoyote nyingine. Unamwambia kazi, kazi gani? Mimi siwezi kufanya ile kazi ya watwana ile. Mashaallah. Na yako wewe hutaki kufanya kazi yoyote, unaona kama wadhalilishwa. Hii hutaki, hii hutaki, hii hutaki, sio? Chagua kazi unayotaka. Utakufanya kazi ofisini. Ofisini wewe hata kalamu bwana hujui kushika, huelewi chochote pale ndani. Nasema hapa peke yake mmeona hayo mimi. Mtu akaa maskani yeye akitarajia siku moja ataingia kwenye ofisi awekwe kiyoyozi huku na huku, kisha akae kwenye burudani pale, kisha mwenda wazimu fulani ampe faili lake, shika basi, tatua tatua mambo, fanya accounts hapo, akaunti ya mayai. Labda akwambie nakula mayai mangapi asubuhi na nkula kilo ngapi za mtele mchana, na usiku ankula chapati ngapi na maharagwe. Hizo ndio accounts atakazokupa. Hakuna lolote la maana atakufanyia. Kisha ukimwambia majaliwa, majaliwa vipi? Wajuaje? Wajuaje unjaliwa? Kwa wako wengi huku wana matatizo katika kuamini qadara, wengi tu, kisha wakaisingizia qadara. Sallallahu alaihi wasallam. Sualu ulama amma ushkila min umuri al-i'tiqadi wa ghairihi, kuwauliza wanawavyuoni katika jambo lolote linalomtatiza Muislamu katika itikadi na mengineo, kurudi kwa wanawavyuoni. Si kumfanya mtu ambaye si mwanawachuoni ukamkuza awe kuwa ni mwanawachuoni ili umuulize ili ajibu unavyotaka wewe. Kuna mmoja khariji huyo kutoa zile fatwa za tokeni kwenye maandamano, pendua serikali, fanya hivi. Subhanallah, anayo ilmu, si ati ni mzuka, la, ana ilmu kiasi, lakini jamaa wanavyofanya ghulu, sema al-allamatu imamu hadha al-asr al-jihbith al-kadha. Subhanallah, ايش هذا الغلو? Yani katika hii asri hakuna imamu kama huyo. La yakhafu fillahi lawmata laim, haogopi huyo, hawazungumza viongozi kisasa. Oh, kumbe kwa sababu hiyo basi maimamu wako wengi. Na ndio maana ukaona mfano wa Sayyid Qutb amechukuliwa kuwa ni imamul aimma, akasifiwa na kufanywa ghuluu na nini.
Yote ni kwa sababu kumbe mtu akiipinga serikali, akisimama akiamrisha watu wafanye balaa za kulepua lepua, za kuua, za kupindua maserikali, wewe utakuwa imamu sasa hivi, imamu al-asr. Hata wakati ule yule khariji Usama bin Laden, hadha al-khariji alivyotokea, wengi walikuwa wakipelekwa na hamasa, fujo. Ikawa swali ulizo, kwani yule mwana wa chuoni nyinyi akiwapa fatwa? Wakaona tukimwita kwa jina lake hivi hivi haitoshi, a-sheikh. No jamaa, akabandikwa angalau sheikh ndio aliotoa fatwa, sio? Huku ni kujichezea nafsi yako. Wanawavyuoni wajulikana, wanawavyuoni wajulikana, upende usipende, likuridhishe likukasirishe, hao mnaoegemea kwao ni khawarij, wanaoamrisha vijana kufanya vituko vituko wanaovifanya na kuharibu sura ya Uislamu. Hao ni khawarij, na wanawavyuoni wajulikana nani. Lakini ukamwona mtu akawaacha wanawavyuoni kwa kuwasingizia kuwa, manake mwanawachuoni ukienda kumwambia mimi nitaka kwenda kumwaga damu, kwa nini umwage damu? Takupendua pale. La, ukifanya hivyo kutatokea balaa. Wewe ufikiri una dada zako, una mkeo, una mama yako nyumbani, yakitokea mapinduzi kama kutatokea balaa, watanajisiwa hawa, yatokea haya, watoto watapata tabu, makazi yatasimama, hakutakuwa na amani, kutakuwa na ila. Huyu atetea serikali huyu, kumbe hajui serikali ya nini wala chochote. Ndiyo ukweli ulivyo, ndiyo ukweli ulivyo. Kuna watu wazungumza tu, hawapimi yale maneno wanayozungumza. Sasa akiona nikienda kwa mwanachuoni yule atanikataza, na wacha nitafute mmoja uchochoroni pale nimbandike jina la mwanachuoni kisha mwambie toa fatwa. Huko nkujidanganya nafsi yako, wala sio ukweli. Kwa hivyo jambo likukuletea matatizo, mushkila wa aina yoyote katika itikadi, katika jambo la kisheria, rejea kwa wanawavyuoni, rejea kwa ulama, na wajulikana wanawavyuoni ni akina nani. Anna min wadhifati alulama kashf ash-shubuhati wa nashr al-ilmi baina an-nas. Katika wadhifa na kazi za wanawavyuoni ni kushambua na kuweka wazi hoja tata wanazokuja nazo watu wa bid'a, kadhalika kueneza ilmu baina ya watu. Ilmu ikienea baina ya watu, mzushi hana nafasi. Wallahi mzushi hana nafasi. Mahali ambapo kumeenea ilmu, hawezi mtu kuja pale akamtingisa mtu kwa fikra hivi akampeleka huko ama kule, kwa sababu ana elimu. Ile ilmu ni silaha mtu anaoishika, silaha zaidi ya bunduki na mabomu na nini. Silaha ya ilmu ni silaha kubwa sana, na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa akizungumza silaha ya ilmu na hujja, amwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, fala tuti'il kafirin wajahidhum bihi jihadan kabira. Kubwa sana jihadi ya ilmu. Na hili ndiyo jambo ambalo maadui wa Uislamu hawataki lienee, watu kupewa ilmu ya kuifahamu dini yao. Kijana akiifahamu dini yake kisawasawa, hawezi kuja mtu akamyumbisha. Kama mtu amwangalia, mimi nimeota wewe uko peponi. Sasa wewe utavaa ili bomu ndio ukajilipue pale, kuna hurul ain 70 wa kungoja watakupokea. Mimi nimeota. Mbona ukujiota wewe? Mwenye elimu atamwambia hivyo, mbona ukujua? Ama wewe utakwenda peponi wewe? Master, wewe hutaki kwenda peponi wewe? Hawajua mimi. Kwani uko watafuta nini wewe? Akili tu, mantiki, maneno mantiki tu kwa akili peke yake. Kwa mfano utakubali vipi wewe? Lakini kwa mjinga atavaa kisha waagane, kumbatiane wenyewe, twendeni twendeni, kisha ila liqa naltaqi fil janna. Sallallahu alaihi wa hakadha al-khawarij.
Ashababu wale sudhaj wasiojielewa wasiokuwa na ilmu ndio wanaoingia katika mambo, na ndio ukaona weweza kushangaa watoto wa vyuo vikuu mara nyingi waingia katika mambo kama wewe. Sasa huyu vipi? Mwenyewe mwanzo soma mahali pana matatizo, pale mahali anaposoma pana matatizo, pana mitihani na fitna za kila aina, kisha huja kushindwa. Huyu vipi ameweza kukinaishwa? Kwa sababu jahil, hana elimu ya dini. Pengine labda alitoka faslu sadis ama faslu khamis akiwa standard 8, kisha alipoingia form 1 hakusoma tena madrasa kwa sababu itamshughulisha. Ashafika form 4 amepata A, lakini humu mtupu kabisa elimu ya dini. Huyo akaenda university, akifika kule akapatana hawa jamaa wakampa fikra wewe, mpaka akaingia katika matatizo kama haya. Lakini ulama kazi yao ni kufichua na kuweka wazi hizi hoja tata wanazozitumia watu, kuwekea wazi watu na kuwafundisha ilmu. Hii ndio kazi yao, na hili utaliona kwa wanaovyuoni wa kikweli wakiwafundisha watu ilmu. Naktafi bihadha alqadar, wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.